Yani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rayvanny na Harmonize. Rayvanny na Harmonize. Rayvanny atangaza kuachia ngoma tano, package inayoitwa 5 for You, tarehe ambayo Harmonize pia ametangaza kutoa albamu yake ya 4 Visti Bongo Novemba 24 mwaka huu, jambo ambalo limewapelekea mashabiki wa Harmonize kutoa povu nzito sana kwa Rayvanny kwa kile ambacho anadai ya kwamba ameingilia tarehe ambayo Harmonize amekuwa akipromoti kwa takribani miezi miwili. Hivi karibuni tumebakiza siku chache, Rayvanny naye anatangaza kuachia nyimbo tano, pia nyimbo tano tarehe 24, jambo ambalo limewachukiza sana mashabiki wa Harmonize na kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa Rayvanny. Rayvanny yeye alikuja akaposti bango moja hapa ambalo lina nyimbo tano, akasema kwamba 5 for you, 5 song for you on tarehe 24 mwezi wa 11 2023, save the data. Akaweka emoji za chui wa kutosha, akaweka emoji za fire, hashtag chui national, hashtag next level, hashtag global away. Kisha akaachia walimwengu wazungumze. Mapovu ni mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Harmonize. Huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba umeshindwa kutafuta tarehe nyingine, unategemea kupitia mgongo wa Konde. Kweli umeisha, ndio nimeamini. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa umeshindwa kutafuta tarehe nyingine. Unajua tarehe hii Harmonize amekuwa akipromote takriban miezi miwili sasa kwamba tarehe fulani naachia albamu yangu, mashabiki zangu kaeni mkao wa kula, jambo ambalo linaendelea kuwachukiza sana mashabiki wa Konde. Huyu hapa akaja akasema kwamba bro, si ulimaliza jamani, mbona nataka utembelee upepo wa Konde? Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hapo tutajua nani mkali, tembo au chui. Hapo tutajua nani mkali kati ya tembo au chui. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba ameisha, kwani balafu weye tulia, sisi tuangalie game. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo tarehe ni ya mnyama mkali tembo, akaweka emoji za tembo, mwacheni ajichomoe fyuzi huyo mshamba wa video, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulieni dawa iwaingie. Kuna kolabo ya Kiss Daniel na Davido kwenye ngoma tano za Rayvanny. Team Konde, tulieni dawa iwaingie. Kuna kolabo, naambiwa kuna kolabo ya Kiss Daniel na Davido kwenye hizo ngoma tano za Rayvanny. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo tarehe Rayvanny kafanya mauaji kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha, rafiki yangu twende tukatafute hela jamani. Kumekucha rafiki yangu twende tukatafute pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo mashabiki wa Konde ndo mashabiki wa Rayvanny eti? Mashabiki wa Makonde ndio mashabiki wa Rayvanny. Lakini huyu akasema kwamba kwani mashabiki wa Rayvanny ndo mashabiki wa Konde, mbona mnaanza kujamba jamba? Tulieni watu tupate burudani bana. Unaambiwa kwani mashabiki wa Rayvanny ndo mashabiki wa Konde? Kila mtu ana mashabiki wake. Tulieni sisi tuendelee kupata burudani. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba unaijua Visti Bongo wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wacha inyeshe tuone panapovuja, Vani na balaa la mtu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hicho chote ni ugomvi wa Paula na Kajala, kumbe hawajawahi kumaliza. Hayo yote ni ugomvi wa Paula. Kumbe hawajawahi kumaliza. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa shida yako ni nini jamani? Mbwa wewe, unataka King East Africa Harmonize aachie album pia na wewe unataka Uende na upepo wake. Pole, umefeli tena utafeli vibaya. Umefeli tena utafeli vibaya. Watu wanaamini kwamba Rayvanny anataka kupita na upepo wa Harmonize kwa kudai ya kwamba baada tu ya kutangaza Visit Bongo inaachia tarehe 24 ya mwezi wa 11, na yeye ametangaza kuachia ngoma 5 ambazo zinaitwa Special for You, 5 for You, tarehe kama hiyo hiyo. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje wewe hawa wawili wafanye nini? Je, waendelee hivyo hivyo sisi tupate burudani, kila mtu asepe na kijiji chake? Andika maoni yako hapo chini.